Ongezea, ongezea. Aya, ijatosha hiyo, ongeza kidogo. Aya, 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 aya. Hey, thank you Jesus. Asante Yesu. Mimi nawaambianga huyu ndio mama. How are you? Ehe, thank you. Huyu alinichukua nikiwa hapo, hata sikuwa nimefikisha 14 years. Naona nilikuwa mchanga sana, na nimekaa chini yake pamoja na mume wake. Saa hiyo ndiye alikuwa bishop, ametuacha tu kama miaka 3 hapo hivi, ametuacha tu miaka 3. Nimekaa chini ya jamii hii 24 years, 24 years. Na wacha niwaambie, vile tu mnaonaga kale ka seriousness, vile tu mnaonaga mimi ni msomi wa neno, ndiposa leo nimeita chair ladies, chair, I mean not chair, chairperson. Leo ninataka atubariki tukiwa kwa hii nyumba, kwa sababu mimi ninajua neema yenye imebebwa na huyu mama we. Amen. Bwana asifiwe. So mimi kwangu ni mzazi, na by the way, katika kiroho sinanga mzazi mwingine. Mimi sikuweza kwenda hili kanisa lile kanisa lile kanisa, nilikaa tu chini yao na nikatulia mpaka wa leo mimi ni mchungaji. Si hiyo ni neema? Ni nani atamkaribisha kwa makofi mazuri ninapo? Asante, thank you. Asante, thank you Jesus. Oh my God. Asante. Na sasa wewe kama unanipenda, hebu nione kama kuna mtu ananipenda. Hebu nione. Aya, kama unanipenda, one day mtanipeleka kumtembelea huyu mama. Angalau nimpelekee ka sweta na ili anibariki vizuri. Aya, mume promise. Kama ningekuwa nimewaambia mungenipeleka Sunday kwa sababu Sunday ni birthday yake. Sasa lakini nyinyi msijali. Nyinyi msijali, mtanipeleka tu. Wacha nibariki wakati huu. Mwenyezi Mungu Baba, kwa jina la Yesu, tumetulia sana sana mbele ya uwepo wako, na mtumishi wako tayari amekanyaga hii madhabahu. Bwana, twamuombea huyu mtumishi wako neema. Neema Bwana, neema ya kuleta neno. Yeye ajui atakalosema, wala hata hekima, maneno, utamu wa maneno hana. Lakini ukiweka mafuta ya Roho Mtakatifu katika kinywani mwake, itamwezesha kutoa maneno, itamwezesha kutoa maneno ambayo not only words, enticing words, but word with power in the name of Jesus Christ. Kwa hivyo Bwana, tuwaomba kwa jina la Yesu, saa hii Bwana umuunganishe na neema, neema ya kuzungumza katika jina la Yesu. Hekima itokanao kwako, ulimi wake sasa ubadilike na kuwa chombo chako, kwa maana wewe ni Mungu. In the name of Jesus Christ. Mapepo ya angani sasa hivi shukeni chini, tuwakanyange, kwa maana tuko na mamlaka juu yenu. Tumewahaibisha, tumewanyang'anya mamlaka. Ondoka, mtawanyike, mpigwe na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Ni asante. Mapepo ya kutosikia sasa hivi nimeikemea. Mapepo ya kutoelewa neno ikaondoke katika miongoni mwetu. Tutahudumiwa, tutashika na tutaelewa. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini. Sasa mkaribishe tena kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Naomba tupate kuketi. Okay, thank you. Bwana asifiwe. Bado ni asubuhi. Good morning. Mi naitwa Eudiase Wandung'u na ninampenda Yesu kwa sababu ya kuniokoa na kunifanya wake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu aliponiokoa amenibeba, amenipeleka vizuri, ameendelea na kunilea, na mi nafurahia kukaa chini ya ulezi wa Roho Mtakatifu na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa kunipa wakati huu wa kuja katika Mountain Movers siku ingine. Ni hii Hii jukwaa nilipewa siku ingine, I think it was 2022 hapo karibu mwezi wa 11, na nashukuru kwa muda huu Bwana amenipa. Nimeshapatiwa wakati mwingine nikawa nimefungika. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa kunipa wakati huu. Thank you so much mchungaji kwa nafasi hii ambayo umenipa. Kanisa, asanti sana kwa kunikubalia kusimama mbele zenu. Naomba Mungu atusaidie na atupe wakati mzuri, na ninaamini Bwana atatuzungumzia. Bwana asifiwe. Mimi mnasikia ni mimi ni mzazi, mimi sijui kuhubiri, lakini mimi naongelesha tu watoto. Kwa hivyo saa ingine unaweza tarajia mhubiri mkubwa ukose, lakini ukisikiza wengine ni wajukuu, wengine ni watoto, hatuwezi kosa neno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naamini Roho Mtakatifu ako nasi kama vile mchungaji ametuombea, na atatusaidia tusemeshane na tuweze at least kutoka na kitu. Bwana asifiwe. Hili neno la Mungu linanifurahisha sana kwa sababu linaniambia, sijui kama mko mwenye anatuwekea kwa nini, sijui kama kuna Kikuyu, kwa sababu kuna kitu ningetaka kuweka mkazo kwa lugha ya wengi, kwa sababu najua lugha ya wengi hapa ni Kikuyu, lakini niliambiwa nisiongee, kuna wengine watapotea. Kwa hivyo endelea kuniombea Roho Mtakatifu anipe lugha ambayo itasikika na itaeleweka kwa kila mtu. Bwana asifiwe. Ningetaka okay, thank you. Mimi hata sikuwa nimeona, nilikuwa chini. Okay, thank you. Ni sitaki Corinthians sasa. Ningetaka I think it is 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17. Hiyo sijaandika lakini nafikiri ni hiyo. 2 Timothy chapter 3 16 and 17. Nataka na Kikuyu. It is that one. Sijui kwa Biblia, aha, iko kila mtu ako na Biblia huku. Thank you. Nataka kusema hivi, nataka tusome si zote. Tunasoma. Ehe. Sasa usome na usome na sauti. Pia mimi nitasoma na sauti. 2 Timothy chapter 3 verse 16 yasema hivi: ũhoro o wothe ũrĩa wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ wekĩrirwo thĩinĩ wa mwandĩki nĩ Ngai na nĩ wagĩrĩire. Hebu tusome tena. Ũhoro o wothe ũrĩa wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ wekĩrirwo thĩinĩ wa mwandĩki nĩ Ngai na nĩ wa gwĩkĩrĩre wagĩrĩire ũhoro wa kũrutana na wa gũkanania na wa kũrũnga mahĩtia ona wa kũrutana mĩtũrĩre ya ũthingu. Shika hapo kuna manne, I think 4. Na wina ni wa gwĩki, ni wa mimi si msomi mzuri, kwa hivyo ni wa tusome pamoja. Usianze juu pahali kuna koma. Ni wagĩrĩire harĩ ũhoro wa kũrutana, that is one, na wa gwĩka atĩa? Kanania, number 2, na number 3, na wa kũrũnga mahĩtia na wa kũrutana mĩikarĩre ya ũthingu. Kiingereza. Ehe. Na hiyo utaweka mpaka 17. Hiyo hukuweka 17. Haya, twende zote. All scripture is God breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. 17. So that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work. Kwa hivyo, every word, kila neno ambalo liko, hebu chukua Biblia yako, ambalo liko hapa, Liliwekwa ndani ya roho ya mwandishi na Roho Mtakatifu, na liko na maana juu ya kufundisha, juu ya kurekebisha, juu ya kulainisha na juu ya kufundisha. Sawa sawa. Kwa hivyo hii neno liko na sababu ya kila jambo katika maisha yetu. Na kwa hivyo hakuna neno ambalo halina faida kwa hii kitabu. Hata pahali pengine tumeambiwa na hakuna neno ambalo litatimia lile hata ile dot ya J na hata ile stroke ya T, hakuna ambao itapita bila kutimizwa ama kufanya jambo lake. Bwana asifiwe. Si hapo tumesoma kitu? Hata tukienda nyumbani tutakumbuka 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17. Mambo iko hapo na yote ni yetu. Bwana atusaidie. Nashukuru Bwana sababu leo nilitunukiwa kuja Bible study na Mungu alitufundisha mambo mazuri sana. Na ninaamini siku ya leo kama wewe haujaokoka, hebu sikiza, kama wewe haujaokoka kuna nafasi nzuri sana tulikuwa nayo ya asubuhi, na tukienda kumalizia tena kuna ingine. Usikubali kutoka ile mlango kama hujaokoka, kwa sababu tulifundishwa na neno la Mungu ya kwamba wale tumeamini neno la Mungu tumeondolewa ghadhabu ya kifo, na wale hawajaokoka, Bwana amenihurumia, siku hapo nimeokoka. Kuna hukumu ambayo inakuja, na hiyo hukumu utakufa kifo hiki ya mwili huu, na hata ukifa tena wakati Yesu atarudi utaingia katika kifo ya pili. Na tukaona katika kifo ya pili ni kutupwa katika tundu la moto, na huko katika moto kuna giza totoro, na sio giza tu, kuna hata viwavi, igunyo ambao zinakula wale watatupwa huko na hazikufi. Kwa nini uachilie uingie kwa hiyo punishment ya aina hiyo sababu tu ya kukataa kumpea Yesu maisha yako? Na tukaona ili tuweze kuokoka tulipewa sababu ya Yesu kuja, na tukaona Yesu alipeanwa na Mungu Baba kwetu kama dhabihu ili aje na akufe, awe kondoo awe sadaka ambayo Mungu Baba alitoa, na ili afe, na alikufa, akazikwa, akafufuka, ili sisi tupate kuhesabika haki. Kwa hivyo naamini tutaendelea kufikiria juu ya jambo hilo, na ili tusitoke hapa na pengine kesho mimi nakujiwa ama wewe unakujiwa ujikute hauko tayari, sio vizuri. Afadhali hii siku ya leo iwe tu ni yangu na yako ya kupeana maisha yetu kwa huyu ambaye alitupenda akatoa mwana wake wa pekee ili aje awe dhabihu kwetu, ili mwisho wa maisha haya tusipotee, bali tuwe na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Mimi siku hizi lengo kuu ama the main thing that is in me ni mimi niokoke, niishi nimeokoka, na nikuambie rafiki, torokea ghadhabu ama hasira ya Mungu. Afadhali tupeane maisha yetu kwa Yesu ili siku atakuja tuwe pande yake. Nimesoma nafikiri wanashika mambo hawajanishika. Na nilisoma hii mission statement yenu ya church. Nimeisoma wakati tulikuwa tunaendelea na nikaona mission yenu iko na mazuri sana, lakini ningetaka kukuambia wewe na nijiambie, hii mission yenu ya church hii ni nzuri, every point ni nzuri, lakini ningetaka kukuambia let it be, wacha iwe your first mission to give your life to Christ, ili ukipeana maisha yako kwa Yesu, hebu weka hiyo mission yenu itatusaidia, ili hii mission ikiendelea kupita. By the way, inatuambia, hebu inawezekana turudi hapo mwanzo. Hebu soma mission ya hii church. We welcome you. We welcome each one of you. So we are most welcome. Yes, thank you. This is our mission. This is the mission of you people. This is our mission. Mnasoma to glorify God in love and worship. Na mnisaidie tusome pamoja, sababu ni yetu sisi zote. Alafu hiyo ingine, to love one another. Tuendelee. To teach and equip The saints. To teach and equip the saints. Hebu koma kama inawezekana. To teach and equip the saints. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe tayari tumepeana maisha yetu kwa Yesu ili mchungaji na wazee wa kanisa na viongozi wote waendelee kutufundisha na kutu teach and to equip us into the work of the ministry. To teach and to equip us. So it is unconditional. I have given my life to Christ that I'll be on a position to be taught and to be equipped for the work of ministry. To encourage and edify the church. Tujengane sisi kwa sisi na tuwekane nguvu sisi kanisa. Kuna ingine ama imeisha? To surrender to a sovereign God. So we are here with the one purpose, to surrender our lives to the sovereign God. Let's worship the Lord our God. As we surrender, let's worship the Lord our God together. Eti huo. Bwana na atusaidie. Hata pengine nyinyi mlikuwa mmeisoma na hamjatoa kitu. Mimi nilisoma na nikatoa kitu. So we are supposed to be already surrendered. We should have already surrendered our lives. And if you have not, you are not late. Haujachelewa kupeana maisha yako kwa Yesu, ili kanisa litakapokuwa likiendelea kujenga na kufundisha, uwe unajengeka, unafundishika, ili uweze kufanya kazi pamoja na wengine, na hata tuwe tuki-encourage each other as we build the body of Christ together with love and unity. Bwana asifiwe. Lile neno naenda kusoma, nataka ufungue Biblia yako katika Mathayo 10 mstari wa 16. Mathayo, sio Mark, Matthew, sorry. Matthew, nitasoma na Kiswahili sababu najua tutawekewa na Kiingereza for the first time. Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama ua. Kiingereza kinatuambia, I send you out like a sheep among wolves. Therefore be as shrewd as snakes and innocent as doves. Nafikiri ni mpaka hapo, nataka kusoma mpaka hapo. Tumeshahubiriwa mambo mengi sana, but I think tuliona kila neno ambalo limeandikwa katika hii kitabu kina maana, neno hili liko na maana yake, si ndio? Leo nataka tuongee topic ambayo sio common sana. I want us to learn to speak to each other lessons that we can get from the snake. Masomo ama mafundisho ambayo tunaweza jifundisha kutoka kwa maisha ya nyoka. Umeshasikia mambo kama hayo? Neno la Mungu linatuambia tuwe ati sisi tumetumwa, we are sent, we are the sheep, na tumetumwa katikati ya mbwa mwitu. Na basi kama tumeitwa, tumeitika na tumetumwa katikati ya mbwa mwitu, yani we are sent in dangerous places. Then na ni Yesu aliambia wanafunzi wake, na ndiye alikuwa anawapa tu mashauri, akawaambia, therefore be as shrewd, be wise as snakes and as innocent as a dove. Muwe na hekima, muwe na hekima kama nyoka, na mkose, muwe na amani kama ua. Nasikia hiyo mambo? Why, ni kwa nini Yesu aliambia wanafunzi wake wawe shrewd ama wawe na hekima kama nyoka? Hapo ndio ninataka leo tuzungumzie. Kwa hivyo kama utasahau na mambo ingine, leo useme leo tulienda church, tulisoma, tulitoa lessons kutoka kwa life history ya nyoka. Na tunaweza toa aje kama hatujui nyoka iko namna gani? Si lazima tu Tuchipue kidogo tuone nyoka iko namna gani. Hapo ndio nataka sasa tujaribu kuingia tuone kwa nini Mungu Yesu alituambia tuwe wise as a snake. Kwani snake iko aje ndio sisi tuwe kama snake? Sababu mara tunajua snake na njia ya kuogofya. Hata kanyoka kakitoka pale pale nyuma tu utaona watu wote wamekimbia kwa pulpit, kama sio wote, wengi. Si tunaiogopa? Tunaiogopa sana. Hata twingine tudogo tunaweza kanyaga na kiatu, unaona mwingine akisema hii ni nini hii, anashindwa. Lakini saa ingine nyoka unaweza ua tu, siogope vile, lakini najua tunaiogopa. Hata mimi naogopa, lakini sio sana, tule tudogo na tuondoa. Kitu moja nataka tuelewe ni kwamba snakes are not the devil. Nyoka sio shetani. Nyoka sio nini? Sio shetani. Saa ingine wengine wakiona nyoka pale nyuma wataanza kusema shindwe shetani. Mambo ingine mimi nasikiaga watu tukisema na najiuliza, hakika nyoka ni shetani? Nyoka si shetani. Kama wewe ulikuwa unafikiri nyoka ni shetani, leo nataka ujue nyoka si shetani. It is a creature like any other, and it has got its nature. Nature yake ni ukienda ukikanyaga itakuuma, si ndio? Kwani hata wewe ukikanyagwa na mwenzako si utamwangalia? Eh? Si hata wengine wanasirapu mwingine kwa sababu saa ingine hajui vile amemfanyia. It is the nature of the snake to bite. So the snake is not the devil. So from today usirudi kuona nyoka unasema shindwe shetani. Nyoka si shetani. Nyoka, it's a creature like any other. And every creature has got its nature. Hata sisi wanadamu, si tuko na nature yetu. So I want you to understand it has got its own nature ambao imeubika namna hiyo. Kwa hivyo tumekubaliana nyoka si shetani, na tumeona Yesu alituambia he has sent us. We people, we are the sent ones and we are the sheep. And we should be wise in our living as we are sent. And we should be discerning. Lazima tuwe na roho ya kutambua mambo. We should trust. At times we should trust, and at other times we should also try to verify. Tunaamini, lakini pia tunajaribu kuona kweli iko namna hiyo. We need to be wise as we live and as we walk and as we preach this gospel. Watu wote si kama wewe. Unajua saa ingine tunaangukia mtego wa kuamini kila mtu na kila kitu. Tunaona kama kila mtu ni ako kama sisi. Hapana. Everybody is not like you. If you are honest, not everybody is honest. So we should be careful. Wakati mwingine tunaanguka kwa majaribu tukichukua watu kama vile wewe uko. Ukiwa wewe si mwaminifu, unaona kama everybody sio mwaminifu. Hapana, kuna wengine waaminifu. Ukiwa wewe ni mwaminifu, usione kama wengine wote ni waaminifu. Not all people are faithful like you. Na saa ingine watakuja kwako kwa sababu wanajua wewe ni mwaminifu, kama wanataka uwakubali kama waaminifu, na hapo tunaangukia sana. Kwa mfano tuseme kwa biashara, wale tunafanya biashara, unaona mwingine anakuja sababu anajua wewe umeokoka, anakupeleka kwa njia ya kukuonyesha vile yeye ni mwaminifu, vile anajua wewe ni mwaminifu, anajaribu kukupeleka kama ni mwaminifu, lakini mwisho wa mambo mwisho wake unaona mazao si mwaminifu vile ulikuwa unafikiria. Wanabiashara, mchungaji, mbiashara, umeshakutana na watu wanajaribu kukuonyesha, hey, mchungaji, tunajua wewe vile uko, pia najua na hata siwezi kukufanyia vibaya. Umeshakutana na wao, na mwisho wa mambo they just became them, the real them. They did not become like you. They became the real them. They became them. Walifanyika kuwa wao wale wasio waaminifu. Kwa hivyo lazima tuwe waelefu na tuombe Mungu atupe roho ya kutambua mambo. Hata mtu akikuongelesha, by the way, wenye biashara, kwa sababu mimi ni mmoja wao, Mungu na atusaidie, kwa sababu tunapenda ma customers, tunawakaribisha vizuri, lakini ikifika sasa tumeingia in the real deal, Mungu na atupe discernment, atusaidie, si ndio? We welcome them with love, we welcome each other with love, but Because hata sisi wa Kristo saa ingine tunageuka tunakuwa wengine. Wakati imefika sasa, mmekuja to the climax of the deal. May the Holy Spirit be on our side to help us to discern, is this real the truth or is it just words? Sababu saa ingine tunajikuta katika shida kwa sababu ya kuaminiana sana, ama si hivyo? Kwa hivyo tunahitaji Mungu atupe roho ya kutabua. Na wakati unasikia uko na swali juu ya jambo fulani, ama hata kama unafanya kazi na tuseme tuko na deal na brother yangu huyu, na nimeokoka na ameokoka, na saa ingine tumefika pahali unasikia question mark, take your time na uombe Mungu atakusaidia the way to go. Na ninaamini saa ingine utajiepusha na tutajiepusha katika shida ambayo ingine ingekuja katikati yetu na uhusiano wetu uharibike. Unajua Mungu anatuongelesha lakini sisi ndio hatuelewi, lakini God, the Holy Spirit always speaks, he always directs us. Lakini saa ingine tunashindwa kama kweli ni yeye ama iko aje. May the Holy Spirit help us to know his voice and may we be able to follow him and not to say nĩngũiguĩte kĩũndũ gĩkũnjaragĩria, nĩndĩraiguĩte, lakini why didn't you act? May God help us to be discerning na to act wakati unaofaa. Sawa sawa. Sasa tunaweza ingia katika somo, tujiulize, what can we learn before we go there? Tunaweza jiuliza katika ufalme huu. Tanisamehe nitakata kidogo sababu nimeona masaa yangu imesonga sana na sitaki nikose kuwaguzia pointi zile ilikuwa Mungu amenipa ili niweze kuambia juu ya snake, sababu hiyo lesson sio common sana. Kwa hivyo kwanza wacha tuingie katika what can we learn from the life of a snake. What is a snake? How does it behave? How is it? I want to say point number one. Tuko hapo. Point number one ya maisha ya nyoka ni kwamba nyoka ni mnyama mmoja mrefu. Wengi tunajua nyoka. It's a long, one long animal creature. Haina segment, haina miguu, mikono, haina miguu. It is long. Na tumekubaliana haina mikono, haina miguu, lakini ni mnyama ambao ni mrefu. Snakes are not, hapo tumesema ya kwamba sio nyoka, sio shetani, ni vile tu imeumbwa. Tunaweza angalia andiko katika First Corinthians 12, lakini hiyo ni ndefu, hatutaisoma, lakini nitagusia 12 mpaka 20. Unaweza andika, unaweza enda kusoma First Corinthians chapter 12 verse 12 mpaka 20. Inaongea juu ya mwili wa Kristo. This body of Christ, it is one body and it is a body with many organs. For example, mimi nikisimama hapa, si mimi ni mmoja. Ukitoka kwa mguu mpaka kwa nywele, huyu ni mtu, si ni mtu mmoja? I am one, but I have got many, many organs. Si ndio? The body of Christ. Nyinyi wale wameokoka ni mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo uko na watu wengi sana. Uko na ndugu kutoka Western, mwingine kutoka Eastern, mwingine kutoka Northeastern, mwingine kutoka South, mwingine kutoka Central. Wale wameokoka wote tunaitika mwili wa Kristo. Tunaitika nani? Mwili wa Kristo. Nyoka iko na mwili mmoja mrefu. Kristo naye ako na mwili mmoja. Kanisa lake iko ni mwili mmoja ambao ni ndefu, because mwili wa Kristo sio wa Kenya, sio wa Afrika. Mwili yule Kristo ameokoa na amefanya kuwa mwili wake sio wa Amerikani, wa Afrika, wa Europeans. They are all organs of the body of Christ. So it is a big body, kama vile the long one snake. So the body of Christ, it is long. It is long one body. Kanisa hatujasikia tukiitwa kanisa la Kristo la Amerika, kanisa la Kristo la Kenya.
Kanisa la Kristo la Afrika peke yake. We are body, all of us, them that are saved by the blood of Jesus. Tukubaliane hapo. Tuko sawa, tuko pamoja. Kwa hivyo kama vile nyoka iko moja, hivyo ndivyo Wakristo waliookolewa na Yesu wamefanyika mwili wa Kristo mmoja. Sawa sawa. Sasa si unaona mwili wa Kristo nyoka ndefu. Hebu ona Kristo, hebu ona mwili wa Kristo kama ndefu kutoka Afrika. It's a wrong one up to Europe. Imeenda America, imeenda South America, imeenda Asia, imeenda everywhere. So it is a long body. Si unaiona? It's a wrong one. A body of Christ, as long as that of a snake. Sasa, si umeona? The body of Christ is an army of Christ on earth. This body is not black, white, Latino or what. We are all one body. Na Yesu aliombea hii mwili wake katika Yohana 17, in John 17 verse 11. Yesu aliombea mwili wake akaomba ya kwamba Baba, make them one as we are one. Yesu aliomba Baba aweze kufanya mwili wake, huyu mwili wa Kristo uwe mmoja kama vile Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu walivyo mmoja. Upendo wa Mungu wetu ni sisi zote tuwe tufanyike mtu yani mwili mmoja ambao hauna vita, ambao unahudumiana kwa upendo. Bwana na atusaidie. Sababu saa ingine mtu anaweza ona kama mimi ni mwili zaidi ya mwingine. Hapana, Waafrika sio mwili kidogo kushinda Waamerikani. Tukiwa tumeokolewa, we are the same body, we are different organs, but working together to make one body. Yes, the snakes work, the snakes inafanya kazi kama mmoja. Kwa mfano, nyoka iko huko kwa pori, imeona the baby lamb na inataka chakula. Wale wameshakuwa pahali kuna nyoka na wanafuga. Nyoka ikitaka kukula kabuzi inakafanyaje? Is there any shepherd katikati yetu anajua vile nyoka inafanya? Hakuna. Nyinyi hamjaona nyoka ikiona kitu, sababu it's one long body. Ikiona hii ni kabuzi na inataka kukakula, kichwa inatangulia, alafu all the body rounds up allowed the kabuzi. Ikikaona inaona this is lunch, this is supper. Kwa hivyo how does it work? It wraps itself, inafuga, inaenda round hiyo kabusi katoto yote. Kakijaribu kusema me, inajikasa me, inakasa zaidi. Nyinyi hamjaona? Umeshaona ndugu? Ehe, kumbe mmeshaona. Kakijaribu kulia ati sababu kamefungwa, me, nyoka inaendelea kufunga, me, kanaendelea kufungwa. Mwisho wa mambo kana suffocate, kana shindwa na ku breathe. Kanafanya nini? Kana kufa. One long body surrounding one small animal, the snake gets the supper. Ina make sure kamekufa. So hii mwili ukifanya kazi pamoja, it has no arms, it has no feet, but it is because of the unity. It laps up, it laughs aloud. Jaribu kulia kidogo. Si unajua inasema inatoka, ikitaka kurudisha ndani, inakasa zaidi, inakasa zaidi. Mwisho wa mambo kanakufa. Kwa sababu nyoka inafanya kazi na ushirika na umoja. Nyinyi ni mwili wa Kristo. Mountain movers, are you one body? Can you really work together? Can you go loud and lap something until you get your supper from that? Nimesikia mko na harambee. You are one body. You are long as a snake. And this harambee, you have it. If only you work together and go round that thing that you want. You go round. Go round it. Wakati mnaona kama inawang'ethera, kama inakuwa imeng'eta, mnakaza, mnaendelea kukaza. Hiyo jambo mtaliona limeanguka. And you have your supper. So the siri ni you work together.
Don't work as an organ. You work what? You work together. Unity brings victory. Hii kanyoka ukaona unaweza dharau. Lakini the unity in its working, it brings mambo. Inaleta mambo chini. Ki mountain movers. If only you work as one body, you are going to bring things down and you are going to be somewhere. May God help you to be united. Amen. Like this body of a snake, because you are the body of Christ. And I pray, as Christ prayed, may you be one, as Jesus prayed for the body of Christ. Point number 2, snakes have no ears. Snakes have no what? They have no ears. Itirĩ matũ. We can get a scripture from Exodus 4:11. Musa aliulizwa na Mungu, ni nani anapea mtu masikio? Who makes one deaf and who makes one mute? It is God who makes them. Be deaf. How can we be deaf? Tumeona nyoka haina masikio. And we are not also supposed to have masikio yetu sio ya kufungulia kila kitu. We have the ears, but they are not for everything. Twagĩrĩirwo nĩ kũhinga matũ maitũ hĩndĩ ĩrĩkũ? Yafaa tusiwe na masikio ama tuyafunge wakati gani? Tunafaa kufunga masikio yetu wakati critics wako mbele zetu. Sio every criticism you are supposed to entertain in your life. Sababu there are distractions in life. You should be deaf in criticism, be deaf in the offensive statements. Wengine watakuongeresha, watakutoa makosa. Saa ingine just overlook. Negative voices, be deaf to negative voices. Don't give your ear to everything. Wisdom is knowing what to ignore. You can't be wise when your ears are open to everything. Mambo iko, inasikika. Lakini sio mambo yote itakuwa msaada kwangu ama kwako. We should be deaf in many things which are not helpful in life. Sababu sasa vile sasa mchungaji alikuwa ananiambia ati nyinyi ni kanisa ni mama aliniambia ati nyinyi ni kanisa dogo. Nyinyi sio kanisa dogo. Ya hata nyinyi mkijiangalia mnaona kama nyinyi ni kanisa dogo. Hapana, you are big people. You are big body, a long body. Lakini saa ingine naweza angalia nyinyi niseme, kwa mfano mimi niseme hivyo. Unaweza sikia sauti ikisema, ai, hawa watu hata wakifikiria vile watanunua kiwanja haiwezekani. Will you agree with that? Ai, hawa watu hata wakitaka kununua kiwanja haiwezekani. Wataishi hapo wamekaa. Hata wamefanya kama ni kwao. It's all right. But you people, you can do more than this. By the way, nyinyi mnafaa kuwa na kiwanja chenu. You are very many. You are very many. And I thank God. Mzee wa kanisa aliwauliza, nyinyi ni matajiri, na mkasema ndio. You eat what you get. What you say. If you say you can't, well and good, utaweza. Lakini ukiona utaweza, you are well able to go. Kwa hivyo, nyinyi mnaweza. By the way, pastor, wakati tulikuwa kanisa la huko chini, tukipanga kununua kiwanja ya kanisa la juu, can you remember how many we were? We were very few. I think not even half of you. Not even half of you. Mnaigua? Hata si nusu yenu. Tulikuwa wadogo. Na members wale walikuwa members ni hawa. Na sio mwaka huu. Sasa mnaona nyinyi mzee. Wakati huo ni kijana. Hawa ndio the members. So, if only you muamini Mungu, you trust God and trust yourself, you can do wonders. Because you are one long body, coming together, working together, going round, lauding the problem, lauding the need, and you soak it, and you swallow it, and you have your kiwanja. It is possible.
Sisi tulikuwa wadogo sana. By the way, na wakati wa hakukuwa na pesa vile. Imagine mchungaji anakumbuka tulikuwa na mama kiongozi wa kanisa, tulikuwa tunasikizana sana. Hata juzi alikuwa anazungumzia ile ushirika alikuwa anaona tuko nayo. Tulikuwa tunaongeleshana na huyo mama, the harder the tower, the longer the tower. The harder the foundation, the harder the taller the tower. Sababu tulikuwa wachache, tunajaribu kufanya mahesabu ya vile tunaweza, tunaona oh, inagonga mwamba. Lakini tulikuwa tunaambiana the harder the foundation. Foundation ilikuwa ni ngumu sana kuweka, lakini tulikuwa tunaambiana the harder the foundation, the taller the tower. Si unaona tower vile imetembea mpaka Mountain Movers imepatikana? Because it was not easy for the foundation, but we did not give up. The harder the foundation, the taller the tower. And unaona pahali imefika. Kwa hivyo hata nyinyi mjiweke nguvu, na mkiongeleshana nyinyi kwa nyinyi, msivunjane moyo, mwekane nguvu. See things being possible. Muone mambo ikiwezekana. Not with you, but with the God you have. Eh? With you can't. Hata hii group haiwezi. Lakini hii group na Mungu, you can do wonders for the glory of God. And even you are going to be happy. And you will be rejoicing because of what God is doing among his two people. I am so happy. Nilisikia vizuri sana wakati niliona wale watoto waliponywa. Nikaona huu Mungu wangu, this is but the doing of the Lord. Kwa nini Mungu aliponya hawa watoto katikati yenu? God wants you to believe in him. He wants you to believe him. Miracles and wonders, they don't save. Itihonokanagia ciama, no nĩ itũmaga mũndũ wa Ngai agĩe na hinya. Igateithia mũndũ wa Ngai kwĩhoka Ngai. Miujiza haiokoi, lakini miujiza inasaidia mtu wa Mungu kuwa na nguvu na kuamini. Huyu Mungu ninayemwamini, he is really God. He does things. He healed the children. He can also heal me. He can also do the other. Miracles inatufanya tuamini ya kwamba Mungu katikati yetu anatenda kazi na anaweza tenda kazi. Unasikia? Nyinyi ni wakubwa. You are long. You people, you are long body. You are long, long body. You can go round the one kiwanja and within some time and you glorify the big God we have. Because silver and gold belongs to, and who are you? Children of God. So we are the heirs. We are the heirs of the richness of God. Sawa sawa. So it is possible. It is good for you to plan. Anzeni kuona mkiwa kwa kiwanja yenu. Kama ni hii mtakubaliwa mkununua, muone mkinunua. Kama sio hii, muone mkiweza kununua ingine iwe yenu. By the way, hii kazi yote ikiwa mtatoka hapa, si ni kazi smart sana mumefanya. So mchungaji wakiwa na maono, round it. Round yourself along that vision and things will be possible. Bwana asifiwe. Tuko point gapi? We have got two. Now we go to the third one. Okay, the third one is snakes do not have voice. They have no voices. They blow. Hawaongei. Umeshawasikia wakiongea? Hata wakati, hata kule Makuyu kwetu siko nyingi, lakini sijasikia sikiongeleshana. They don't have voices. Snakes blow. They blow their ear. Umeshasikia hiyo? Nilikuwa wakati nilikuwa na nikiform hii, nikiomba Mungu na nikiendelea na hii message, nilikumbuka nikiwa kijana nilikuwa nakaa Pilot. Tulikuwa tunapitia pale Pilot kuja kanisa la town la Bidco, tulikuwa tunapitia kule kunaitwa Ruda, kulikuwa kichaka. Sasa huko kabarabara kale kalikuweko ni kamoja, hii ni kichaka, hii ni kichaka. Asubuhi tukienda church tulikuwa tunakuta snakes zimetoa kichwa kwa barabara. Sasa wewe unapita pande ile ingine, haichokozi, unapita, haiongei, it does not even blink, inakuangalia tu na unapita, hasiongei. I want to tell you, snakes don't have voices. Saa ingine Hata wewe inafaa ukae bila voice. They bro. They don't tell what they are doing. Wakati huo huwezi jua ni nini zinafanya. Even us, there are times we should be quiet. We be quiet. When we are going, na wakati huo unajua nyoka inategea kitu. Inakaa hapo. Haiongei, lakini ukiona ikiwa makini hivyo, it is waiting for something it can eat. Haiongei, haina movement, it is just there. Katika maisha yetu kunafika wakati unatakiwa na wewe pia funga mdomo. Don't talk. Don't tell anybody what you are doing. At times don't tell, don't talk. And especially when you are passing through hard times, don't talk too much. Unajua saa ingine tunapenda kuongea sana, tunaona kama tukiongea sana ndio tunasaidika sana. At times tukiongea sana tunajiumiza sana. Sijui kama mmeshaona mambo kama hayo. Wakati unapitia katika a hard season, just try to be quiet. Try to be quiet. Don't have a voice. Be quiet. Talk, don't talk. Work in silence. Kuna kile unaangalia. Unaangalia juu ya uponyaji wa roho yako ama juu ya uponyaji wa kile kitu kinakuumiza roho. Work silently. When you are about to conquer something, just be quiet. Be quiet. Where can we get that? We can look at Joshua 6 verse 10. Wakati wana wa Israeli waliambiwa wazunguke Jericho 6 times, once every day, being quiet. Once every day, being quiet. Once every day, being quiet. Sisi tunaweza nyamaza wakati tunapitia katika mambo magumu, wakati tuna kitu tunataka kukonga, hata wakati tumepanga kujenga, kununua kiwanja. Can we talk among ourselves and pray among ourselves and keep quiet? Not to let the world know, because there is something you want to conquer. Yeah? You may run to your brothers, you want help, but they also have their own deals. There are times you keep quiet, you plan, you pray, you be quiet. Go round once, lest. Go round second, lest. Until the seventh time. Hata mwimbaji alituambia, tulikuwa tunasema nini? Mara moja Jesus, mara ingine nini? Mpaka mara ngapi? Ukatuambia tufanye nini? We shout it out. Na ukasikia, hey, hey. Ni kama hii kweli tulishout. Yes, tulishout. Hata katika mambo yetu personal na mambo mengine yetu kama nyumba, kama mwili wa Kristo, tunaweza tukaifanya tukiwa quiet. And when we conquer, we shout it to the rooftop. Kama vile wana wa Israeli walishout wakati walishinda mara ya saba, siku ya saba waliambiwa go around it 7 times and shout it to the rooftops. Kwa hivyo tujifunze kufanya mambo yetu wakati mwingine tu kama tumenyama until the right time, and then we do what? We shout to the roof. When we are on the rooftop, everybody will hear. Success will talk for itself because you have already won. Sawa. Your personal things and our corporate things, there are things you do together, being quiet. There are things I'll be doing together and I'll conquer. When I conquer, I'll tell you. Bwana asifiwe. Hapa tumetoa kitu. When you are kule chini, don't talk much. Unajua wakati tuko na mashida fulani fulani, tukiongea sana, we give these things life. And we should not give the bad things in our lives life. As we talk them, we give them life. Koguo rĩ, kaba rĩmwe tũgatiga kwaria mũno igũrũ rĩa mathĩna maingĩ marĩa tũragerera. Tunaelewana? Mambo mengine tunaacha kuongea sana. Unaweza ongea na wachache, the ones you want to burden them to pray for you, to pray with you, but not everybody. Sawa? Haya, the fourth one. Oh my God. They have no eyelids. Itire butu.
Haina, the snakes don't have eyelids. Easy. Zinaitwaje? Kiswahili sijui. Haina hizo. So kama vile niliwaambia wakati tulikuwa tunatoka pilot tukija kanisa town, zilikuwa zinatuangalia bila kufushia, bila kufunga macho. Ebu ona, bila kufanya hivi. No blinking. Snakes don't. They look steadily. Neguo, kama umeshaiona, haiblink, inaangalia. And we as the body of Christ, we should live as people who have no blinks. We should live our lives being vigilant, watchful. Katika 1 Peter 5:8 inatuambia hivi: be self-controlled and alert. Your enemy the devil prowls around like a lion, looking for someone to devour. We are supposed to be watchful in our lives. For our adversary the devil anakaa kama lion, anatafuta mtu wa kutabua. But something to note, the devil can't devour everybody. He is looking for somebody. Unasikia neno linasema nini? The devil is looking for somebody. So it is not everybody who can be devoured. May I be that one. May you be the one. May you be the one who cannot be devoured. How are we not going to be devoured? Because katika maisha yetu we are going to be watchful. Tuwe macho, tuwe vigilant. Tuikare tuiwete. Tusikae kama watu hawajielewi. We are Christians, we are one body. We should understand how the body of Christ should be. We should be one. We should fight against divisions, because those ones will make us to be divided. And when wakati mnyama moja iko pande yake, lion inapata imepata sapa. Wakati tumegawanyika, shetani amepata wake wa kuchagua. Kwa hivyo Mungu na atusaidie. We fight for unity. Tuko pamoja? Na tumekubaliana the devil can't devour. Hawezi tabua kila mtu. Kuna yule anatafuta, na isiwe mimi na isiwe wewe. Kwa hivyo Mungu anisaidie nikae macho. Even the bullies cannot bully everybody. Ashogothi, arĩa macogothanaga hawawezi chokoza kila mtu. Hata huko kwa barabara. Nyinyi mmeshaona watu wengine wanaangalia, especially girls. Kwa barabara mnaona kila kuna msichana anaweza pita, hawa watu wana kila mtu ni, but they don't do it to everybody. So be watchful even in your life, how you live, in the stage you are, so that you not be bullied by everybody. And in every stage there are bullies. Ni kuri mabullies ma every stage. Even in the stage of pastoring, there are bullies there. Even the stage of elderly, kuna wao. Every stage has got its bullies. Be watchful that you not be the one to be bullied with by the bullies. Mungu na atusaidie. The devil knows who to mess with. He cannot mess with everybody. Especially wale wanajua kuomba, wale wanajua kusoma neno la Mungu na kulitii, wale wanajua kutumia damu ya Yesu katika maisha yao. They have power. The devil can't pray with those people. Those people are the ones who depend on the help of the Holy Spirit. The Holy Spirit will wake you up at 8:32 and tell you, wake up, pray. There you are, unaamka, unaomba. Mwingine waweza kuwa watoto wako wako pahali fulani na wewe uko mbali na wao na hujui, lakini Roho Mtakatifu anakuweka mzigo ndani yako. Pray, ombea fulani, ombea fulani. Hata kwa kanisa unapewa mzigo wa kuombea mtu fulani. Please don't ignore. Pray. Sababu Roho Mtakatifu anataka usimame katika pengo. Pray for that person. Pray for your mchungaji. Pray for the leadership of the church. That one will help. Na ukiwaombea, Mungu, God will make sure utajua kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Na wakati Mungu alikuamsha 8:35 ulipoamka kuomba, kumbe kuna kitu adui alikuwa amepangia kanisa ama alikuwa amepangia watoto wako. Kwa hivyo tukae macho, si ndio? Na tukae tumejisikia. The fifth, mchungaji, saa imeisha.
The fifth point, grow constantly. Nyoka anakuwa kila wakati. Nyoka hakui anafikisha 4 feet anakwama. Hapana. Sisi hii ngozi yetu it is elastic. Hii ngozi ni elastic. Ngozi yetu inakaa kwetu. Wakati nilikuwa age 4 nikivaa size 4, wakati huu nimevaa 45, 48, bado niko kwa the same skin. But nyoka, he grows constantly. Tulikubaliana it's long, it's a long creature. Ina grow all its life. Na ndio ikikua sana, nyinyi mmeshaona ngozi ya nyoka imeachwa pahali. Mmeshaona? Hata mimi sikujua kwangu kuna nyoka. Nilikuja nikakuta ngozi moja hapo karibu na maji. Nikasema wow, huku kuna nyoka, lakini ninasemaga hakuna, kumbe siko. They are everywhere. Sasa nyoka, umeshajua kwa nini inaacha hiyo ngozi yake? That ngozi yake ni sababu imesha overgrow. Imegrow. Imekuwa zaidi ya hiyo ngozi. Inaiacha, inaenda pahali inajigongesha kwa mdomo. Inajigongesha, inakuwa na kidoda, na kidoda. It has got it, yeah. Sasa inaacha sasa, inatafuta outlet ya ngozi sasa, kwa sababu tayari imesha overgrow that ngozi, na tena ndani ya hiyo ngozi kumekuwa ingine. Sasa inanyoroka, inatembea, inaacha hiyo ngozi nyuma. Na hiyo ngozi inaachwa nyuma iko na hiyo ngozi inakuwaga na parasites, blood suckers, everything. Inachana nayo. Sasa inaenda na ngozi mpya. Si unaona? It grows constantly. Sasa, how are we going to run from that? Me as a Christian, you as a Christian, you are supposed to grow every time. Hata wewe. Na ili uwachane na blood suckers, parasites in your life. Lazima utagrow, uovergrow maisha ya jana. Teguo. Kwa sababu si maisha ya jana tulikuwa tunakaa tunasegenyana, tunasikia kama tukiongea sana mashene ndio tunasikia vizuri. Na unajua hii things tulikuwa tunaambiana na Irene. Nawaambia Irene friend yangu tumeshapelekana pahali. Tulikuwa tunasema these morsels taste good, they go down into one's heart. Morsels ni ndeto cia tũhũ, maneno ya bure, mushene. Unajua neno la Mungu zinasiita sweet morsels, zinaenda mpaka to the innermost parts. Na Christians, hebu niwaambie, Christian wanapenda hii. Hii kwenu kuna mmesha witness hiyo? Hebu niambieni ukweli, don't be hypocrites. Huko kwenu mmesha witness hiyo katikati? Wewe sema yeye ama hapana. Umesha witness? All right. Kumbe si kwetu tu. Oh, inakuwaga inasikika mzuri. Hata mtu analeta kiti karibu. Hebu niambie ikaendaje? Alafu ikamaliziaje? Na mwisho wa mambo hizo vitu. Those are blood suckers, parasites. We should grow up and leave them behind. Yeah. These things si nzuri vile. They are sweet zikisikika, but they are not beneficial. They are spiritual blood suckers. Yeah? We should grow and outgrow them. Tuachane nazo. Tuachane na parasites zingine. Maisha ingine tulikuwa tunaishi ambao haitusaidii. Tuachane nayo. Niguo. Kwa sababu ya wakati, wacha niache hiyo. And how are we going to grow? In 1 Peter chapter 2 verse 2 inatuambia, like new babies, crave spiritual milk so that by it you may grow in your salvation. Si tumeokoka? We should grow in our salvation. Never stop growing. When in school, some of us are students, grow in the word. Some are out of school, continue growing. Others are parents, continue growing in the word. Others are finished rearing. Si mnaona kijana wangu ni mkubwa? Si mnamuona? But I should continue growing. I have not finished the work yet. So long as Mungu amenipa pumzi, I should continue growing. Sawa sawa. So we should grow all our days like the snake. And overdoing this. Wakati tuko inchi 5, tuachane na hiyo nguo. Tukifika inchi 10, tuachane nayo.
Tukifika 15 tuache zingine, tuachane nazo mpaka tufike pahali Yesu anataka. So we should grow constantly always, ili tukue katika wokovu wetu. Na hata mchungaji wenu, by the way, every one of us is supposed to grow. Na mpira tutaendelea kukua kama kanisa. Siku moja utakuja kusema, jameni, tumekua. Hata siku moja mchungaji wetu alikuwa hivi. Mchungaji wetu kuna mambo ilikuwa inamsumbua ya aina hii. Na siku hizi mchungaji hasumbuki juu ya mambo kama hayo. Pia sisi alikuwa anatutangazia mambo mengine tunasikia, kwani huyu mchungaji anaona nini kati yetu? Hata sisi tumesha overgrow. Hatusumbuki na matangazo yake, hatusumbuki na uongozi wetu, tunaona hata saa nyingine tunaenda tunawaambia hata nyinyi ndio mko nyuma. Sisi tunaona hivi na hivi kwa sababu mmesha grow na mmefika pahali you are responsible children in the house of God. Sawa sawa. Grow constantly. And tumeona maandiko yake sababu tunataka tuende haraka. Halafu namba 6, the snake has got one functional lung. Iko na lungs mbili, but it works with one. Inafanya kazi na lung moja. Functional, one functional lung. Yani tunapumua na malungs, tunapumua na metagwa tena Githweri. Simunisaidie. Mabavu. Iko na mabavu mawili lakini inatumia bavu moja. It uses one lung. It does not breathe with two. In 1 Corinthians chapter 10 verse 21, the word tells us, you cannot drink the cup of the Lord and the cup of demons. Two. You cannot have a part in both the Lord's table and the devil's table. Tuko pamoja? We must get our nutrition, our nourishment, our inspiration from one source and one source only, from the Word of God. Be inspired by the Word of God. Don't feed from everywhere. Unajua siku hizi mambo mengi imetokea. Na kuna mambo mengi katika nchi yetu, katika ulimwengu wote. Please, watu wa Mungu, Church of Christ, make sure you feed yourself from one source. Be inspired by the Word of God and the Word of God only. And nafikiri mmeandika hiyo maandiko, utaenda urudie, because we are supposed to be inspired by the Word of God and the Word of God only. Point number 7, na ndio inaelekea kuwa ya mwisho. Snakes are everywhere. Snakes are, and especially the most fertile places in the world. Ziko kila continent, ziko kila pahali. And the body of Christ, niliwaambia, mwili wa Kristo, wale wameokolewa na Yesu wako everywhere in the world. Everywhere in the, enda Russia, enda America, South America, Africa, South Africa, hata China wako, hata kama wanateswa, they are there. The body of Christ is everywhere in the world. Nyoka iko pahali pote ulimwenguni, na especially the fertile places, the fertile grounds. Kama wapi? Places of productivity. Ni kama wapi? In our homes, in our businesses, in our gardens, even in our churches. Simstuke. Hamstuki kusikia hivyo. Nyoka iko pahali pote. Yeah, iko. Every productive areas which are productive, they are always there. Jesus had 12 disciples and one of them was a devil. Unasikia? Yesu alikuwa na wangapi? 12. What if we do the mathematics or the arithmetic in this church? 1, 2, 3, 12. 1, 2, 3, 12. Another 12. Another 12. Another pastor. You should be alert. Hey. You have 12 mara ngapi hapa? Mara mingi. Yesu alikuwa na 12 moja tu. And among them, there was a devil. And the brother, and unasikia mahali zinapatikana? In homes, business areas, in your business, in your garden, even in your church, Even mountain movers. Oh, I'm sorry to mention that. Higher. This body of Christ, it is supposed to be everywhere. And we, the body of Christ, we are the sent ones. Tuliona hapo mwanzo, nimewatuma katikati ya mbwa mwitu. So, we the body of Christ, we are the sent one. Katika Mark 16:15, Yesu aliambia wanafunzi wake, go and preach the gospel to everybody, the body of Christ all over the world. So, as the snakes are everywhere, the body of Christ is everywhere. And as we said at the beginning, the snake does its nature. The body of Christ preaches the gospel. So, we should do our work. And we should not let anybody stop us from being we. Wakati mwingine unaweza kutana na watu wengine ukae na wao uone hawa watu sio waaminifu, wanafanya hii mambo na wanajiitanisha na kanisa. Don't turn yourself to be that somebody. Be you. You understand your call. Know what you are supposed to do and do it. Because hata nyoka haiendi kuzungumza na watu. Yeah, niliwaambia eti ni mnyama mnyamavu. Why do you go and mix yourself with different peoples doing different things, not what you believe? Sio ni makosa. We should tutigetikire gucenjagio ni maundu. We should not allow ourselves to be changed by circumstances of people who are not in line with the word of God. Because the word of God has taught us to follow him. So let's take our stand and love God and love his word and love his ministers. Nikimaliza, nirudie hizi mapoints kama wewe umeandika haraka sana. Point number 1, tulisema snakes are one body is the body of Christ. Snakes have no ears. We should shut our ears to unnecessary things. Snakes have no voice. We should keep quiet as we are fighting, as we are conquering our areas of life. Snakes have no eyes. We should be vigilant na tuwe macho katika maisha haya. Snakes grow constantly. The Church of Christ should grow constantly. Snakes have one functional lung. We should feed from one source and one source only, which is the word of God. Snakes are everywhere. And so we should preach everywhere, starting from mountain movers. Ama sio hapa? Yeah, hapa. Kama vile tuliona wakati wa Bible study in Romans 4:24-25 na 1 Corinthians 15:1-4. Tukaona vile Kristo alikuja na kwa sababu gani alikuja. Kristo alitolewa na Mungu Baba kwetu awe dhabihu ya kifo kwa ajili ya dhambi zetu. That is point number 1, why Christ came. And then after he died, Kristo alizikwa. And then Mungu alimfufua siku ya tatu atoke kwa wafu. Number 4, mtu anayefanyika mwenye haki kwa kuamini mambo haya. Mtu anafanyika mwenye haki kwa kuamini mambo haya matatu. And as I finish, kanisa la Bwana, andũ aya mũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nyinyi ambao mmekuja katika nyumba la Bwana, nyinyi mmependwa na Mungu, na Mungu anawajali sana, na angependa umpe hiyo roho yako uokoke, awe akikufariji, awe akikufunza, kama vile tuliona mission ya church hii, atukuze atukuze katika kujuana na Mungu na katika imani yetu. Sasa nikimaliza ninaweza uliza, injili hii haitahubiriwa na wengine, ni sisi. Si tumeona nyoka iko everywhere, na sisi ndio mwili wa Kristo, ile wrong body, na sisi tuko kila pahali, na injili ile tumekabidhiwa na Mungu wetu ni kuhubiri juu ya wokovu wa Yesu. Kwa hivyo kama wewe hujaokoka, it is your good time, ni wakati wako mzuri wa kupeana maisha yako kwa Yesu. Mchungaji akija hapa, si wewe nawe ujitoe, peana maisha yako kwa Yesu. Akifanya mambo, endelea na Maisha yangu na Bwana. Yesu akija anikute tayari. Yesu akija anikute tayari. Na usifikiri nilikuwa naimba nimeacha. Hata sasa natengeneza maisha yangu na Bwana, natengeneza maisha yangu na Bwana. Yesu akija anikute tayari. Yesu akija anikute tayari.
Tayari
Utengeneze maisha yako na Bwana, utengeneze maisha yako na Bwana.
maisha yako na Bwana, tengeneze maisha yako na Bwana.
Yesu akija,
Yesu akija akupate tayari,
Yesu
akupate tayari.
Amen. Are you blessed? Hebu nione kama mmezungumziwa na Mungu. Asante. Basi tu appreciate our God na makofi mazuri. Wow, thank you Jesus. Thank you. Tumu-appreciate mtumishi wa Mungu wa leo kwa makofi mazuri. Hata wewe umekuwa mwanafunzi mzuri, jipigie makofi mazuri. Asante, asante. Are you blessed? Tumesikia mambo mazuri. Wenye mnakujaga Bible study, mnakumbuka hiyo topic ya snake ya kwamba tusiwe tunaona nyoka na tunasema ya kwamba ni shetani. Si leo tumesoma na yeye. Na si tumesikia mambo mingi sana. Kwanza hako ambao wakati uko kwa shida, hebu acha kuongea sana. First of all, keep silent. Keep silent. Na wakati bado unapokaribia kufanya mambo, wewe usiwe unaongea sana. Keep silent. Watu waone kiki. Alafu tena sijui kama umesikia hiyo ya kwamba tuwe na kale kakitu unity. Tukiona kamnyama tunajifunganisha, Tunajisarau. Alafu tena tunajifunga, tunapata sapa, Si hiyo ni sawa? Lakini kuna wengine, lakini sio wetu, si wa hii kanisa, walikuwaga, lakini sijui kama wako, na kama wako si walibadilika. Kuna wengine tukipata kakitu unaona.